Siku moja tukiwa katika recording session kama hii, nikiwa na rekodi kipindi na Bwana Yasin ambaye yuko nyuma ya kamera, mtu ambaye anatengeneza video hizi, akaniambia hivi, brother, inabidi uwe na manager au secretary ambaye atakuwa anasimamia vitu vyako sometime, hata simu zako kupiga huko na nini na nini, ili kwamba muda wa family, muda wa kazi, sijui muda wa nini, bwana sasa hivi muda wa kazi, akipiga mtu sijui anataka ushauri, sijui anataka kununua kitabu, anapokelewa huko, anajibiwa huko. Lakini yani that is so true. Lakini ukweli yani au uhalisia wa hii story ulikuwa ni kwamba tofauti kubwa kati ya watu wanaofanikiwa sana na wale ambao wanafanikiwa kidogo, au tofauti ya wanaofanikiwa na wasiofanikiwa, ni kwamba watu waliofanikiwa mara nyingi huwa wana ratiba ambazo zimekaa vizuri, yani wana mpangilio mzuri, especially wa namna gani wana manage muda wao. Kwa hiyo muda na vipaumbele, yani kuna muda alafu kuna vipaumbele. Vipaumbele ni vile vitu ambavyo yani ndio viko kwenye A list, yani katika list ya vitu vyako vile vya kwanza kabisa, kwamba kitu hiki ni muhimu zaidi, kitu hiki ni muhimu zaidi, kitu hiki ni muhimu zaidi. Kwa vile vya kwanza viwili vitatu, hivyo ndio vipaumbele vyako. Na kwenye vipaumbele kila mtu ana vipaumbele vyake, sawa sawa, lakini muda, kila mtu ana muda. Na uzuri zaidi ni kwamba kwenye muda kila mtu anaanza siku na masaa 24, au iwe anaanza au aanze, lakini kila mtu kwa siku moja, kila siku anakuwa na masaa 24. Kwa tofauti pekee inakuwepo kwenye namna gani fulani anatumia muda na namna gani fulani anatumia muda. Humu ndio tunakuja tunawapata wakina Bill Gates, wakina Dangote na kuna watu wengine wengine, na wewe na mimi pia tunakuwa humo ndani, sawa, tunavyotumia muda. So leo hii katika kipindi hiki nimekuandalia mada nzuri sana kwamba jinsi ya kutumia muda na vipaumbele katika maisha. Jinsi ya kutumia muda, kupangilia muda na vipaumbele katika maisha. Najua una vipaumbele vyako, mimi ninavyo vyangu, Yasini anavyo vya kwake na kila mtu anavyo. Unapangilia vipi na muda unakuwaje? Japo tunatofautiana mambo, lakini kuna sehemu tutakutana katikati. Karibu sana. Naam, tumerejea tena. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. So twende moja kwa moja. Leo hii nataka niongelee muda na vipaumbele. Okay? Nimeshafafanua kidogo kuhusiana na muda na vipaumbele kwenye intro. Sasa hivi nataka niende moja kwa moja jinsi gani ya kupangilia muda na vipaumbele katika maisha ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Jambo la kwanza, panga siku yako. Yaani siku yako iwe ni siku ambayo imepangiliwa. Sawa sawa. Unatakiwa uanze siku yako ukiwa una maandishi tayari, umeandika sehemu ile huwa tunaita to do list. To do list ni ile ambayo ni list ya vitu utakavyofanya kwa siku hiyo, kwamba umeviorodhesha vizuri, vitu vyote umeviandika pale. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba, na hii mara nyingi ili iwe na mafanikio mazuri au ili iwe na ufanisi mzuri, inatakiwa iandikwe usiku ule ambao kabla ya ile siku, sawa sawa. Yaani kwa mfano kama sasa hivi labda ni usiku kabla sijalala, nafanya tathmini ya siku yangu ya leo ilikuwaje, then navuta notebook changu naandika to do list kwa ajili ya kesho, kwamba kesho nitafanya kadha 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 kadha. Alafu naweza nikaangalia vizuri hii list. Okay, lakini chochote kinachokuja kichwani andika, andika, andika hata mambo 10, 12. Wewe andika tu matano kama itategemea, sawa. Kwa hiyo kisha andika yale mambo, siku ya pili ukiamka asubuhi baada ya ibada, mazoezi nini, sijui ratiba zako, umeshakunywa chai, rejea ile list yako. Kitu unachofanya asubuhi, una prioritize. Kuprioritize ina maana ni kuvipa priority vile vitu vya muhimu zaidi. Ndio hapo sasa kwenye vile vipaumbele vya siku hiyo, kwamba katika ile list yako vile vitu muhimu zaidi vya siku hiyo unaviweka juu zaidi. Yani unaanza namba 1, kinatakiwa kile kitu cha muhimu zaidi, kikubwa zaidi, kwamba swali lijiulize hivi, ingekuwa leo hii natakiwa kufanya kitu kimoja tu katika list hii, ningefanya kitu gani? Basi hicho kinatakiwa kuwa namba 1, na kinachofuatia kwa umuhimu, kwa umuhimu, kwa umuhimu, na muda wake pale kabisa. Sawa. Kwa hiyo unaingia navyo hivyo, ndivyo siku yako inatakiwa kuanza. Ikiwa unatafuta balance nzuri ya namna gani unaweza ukatumia muda wako vizuri, ukapangilia, ukabalance vipaumbele pamoja na muda wako, basi jambo la kwanza ni kuhakikisha umeipangilia siku yako vizuri sana. Okay? Jambo la pili, hakikisha unatenga muda. Unajua ukiwa tayari una hiyo list ya mwanzo ambayo nimesema hapo kwenye kupanga siku yako, tunaita to do list. Kwa jambo linalofuata sasa itakuia urahisi hata kutenga muda, kwa sababu utakuwa unajua unatenga muda kwa sababu gani.
Vipaumbele vyako kwa siku hiyo kama ni viwili, ina maana ushavijua ni vitu hivi viwili na uzito wake unajua kwamba okay, hii kazi ni nzito kiasi gani au ni ngumu kiasi gani. Kwa ya kwanza, let's say itakula masaa 4, ushajua okay. Kwa hiyo kazi yangu nitaanza saa 3 asubuhi. Saa 3 mpaka saa 7 nitakuwa napiga hii ya kwanza. Alafu ya pili itachukua masaa 2. Nitapumzika labda hapa kidogo kama nusu saa, alafu nikirudi sasa, au tuseme saa 1 nitaingia saa 8 kamili mpaka saa 10 kamili nitakuwa nimemaliza kazi kwa siku hiyo. Hivyo ni vile vikubwa. Vile vidogo vidogo sasa vinafuatia vyote na vyenyewe umevischedule hapo ndani ambavyo labda dakika 10, dakika 20 ngapi. Panga muda, yani tenga muda. Ni vizuri sana kutenga muda kwa sababu kwanza yani itakusaidia kuweza kufanikisha vile vitu vya muhimu haraka zaidi, kwa sababu utakuwa umeviwekea time block kwamba hii issue lazima ifanyike katika hii block of time. Hata kama huo muda ukaisha haijamalizika, lakini ni kitu cha muhimu zaidi, uende ukakiongezea kidogo ukafanya, ukasqueeze kidogo ukafanya, sawa. Lakini kingine ni kwamba ukianza kutenga muda na ratiba maalum, moja kwa moja itakupelekea utajikuta kwamba siku imeisha au wakati siku inaelekea kuisha utakuwa umeokoa muda mwingi sana. Kwa sababu ukiwa unafuata ile ratiba yako ambayo umetenga muda kwamba sasa hivi ni saa 2 mpaka saa 6 sitakiwi kunyanyuka, natakiwa kufanya hii kazi vizuri. Okay, ndani katikati kunaweza kuwa kuna break fupi fupi kwamba labda nikipiga kazi kwa dakika labda 30 nitapumzika dakika 5 au dakika 10. Kwa hizi dakika 5 au dakika 10 ndio sehemu ambapo nitainuka kunyoosha miguu kidogo na simu yangu nipitie pitie nione message notifications hapa na pale. Lakini katika hizi 30 hakuna simu. Okay? Ina maana utafanikiwa sana na utaweza kubaki na muda mwingi zaidi wa kufanya mambo mengine ambayo wewe utakuwa umejiwekea. Jambo la tatu, jifunze kukataa. Kama kweli unataka kutengeneza balance nzuri ya ku control muda wako pamoja na vipaumbele vyako, lazima ujifunze kukataa. Kwa nini? Kwa sababu iko wazi kabisa kwamba kwenye maisha kuna vitu vinaweza vikatokea vikakutamanisha sana kuvifuata au kuvifanya, alafu vinakutana katikati na ratiba ya muda wako, yaani ratiba ambayo kuna kazi muhimu unatakiwa kuifanya, lakini muda huo umepigiwa simu, umeitwa sijui na yule nani ambaye hey, takataje sasa hii simu, inabidi tu niende nikamuone. Vitu ambavyo vya kutamani tu vinakutamanisha, lakini havina connection yoyote na kazi yako. Yani unatakiwa uwe mwepesi kabisa. No. Ujue, ujiandae kwamba kuna vitu unatakiwa uvikatae. Sawa sawa. Hayo mambo yatakutamanisha, yatakuvutia na yatakufanya usitimize malengo yako, usitimize vitu vyako, sababu siku itaisha. Ezden, unatakiwa kurekodi vipindi 5. Umeenda huko unaongea sana simu, leo unarekodi viwili. You see, vitu kama hivyo. Jambo la nne, weka malengo yako yawe wazi, yani malengo yawe yanaeleweka. Sawa sawa. Unatakiwa uandae vizuri malengo yako na uelezee kwa undani jinsi gani utayakamilisha. Kwa hiyo katika ile unaandika malengo yako, katika ile list ya malengo yako, yani yaeleweke kabisa kwamba na ukiyavunja vunja kwamba leo katika malengo yangu leo nitashughulikia hiki, au nitawapigia simu watu hawa, leo nitafuatilia hiki, natakiwa kuandika email huku, natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya hiki. Yani vitu viwe wazi. Usio unaandika tu labda lengo, labda unaandika tu kitu yani in general, kitu kikubwa yani sana, yani sawa, kufanikiwa kumiliki shule, afu ndio lengo lako hiyo imeisha. No, unatakiwa sasa kumiliki shule ndio lengo kuu. Unatakiwa sasa uje ulivunje vunje kwamba uje katika huu umiliki wa shule utaanzia wapi. Ni lazima you break it, you have to break it in a little chunks, okay? Kwamba kidogo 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 kidogo. Hivyo ndio na itakusaidia sana. Ukiweza kuvunja vunja utaona kwamba okay, natenga wiki hii kwa ajili ya kushughulika na hili, natenga wiki hii kwa ajili ya kushughulika na hili. Mwisho wa wiki utajipongeza kwa kuona kwamba kuna vitu umeweza kuvifanya na kuvifuatilia, vingi vimefanikiwa, vile ambavyo bado unavipush kwenye wiki inayofuata. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba weka malengo yako yawe wazi. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia mara moja unaelewa kwamba nini kinaendelea na leo natakiwa kufanya nini au muda huu natakiwa kufanya nini. Jambo la tano, kuwa mwepesi sana na usiogope kutumia teknolojia. Sasa hivi jitahidi sana kutumia teknolojia kwa sababu muda inaweza kuwa changamoto sana. Wewe fikiria, upo tu labda ndani hivi, ukitoka watu washawasha TV, unataka kutoka kabisa, unaona ile tamthilia bwana ndio inarudiwa sasa hivi. Jana sikuiona ujue. Lakini unataka kuondoka, watu wanakusubiri kwa bwana, unataka uondoke hapa, kuna watu wanakusubiri sehemu. Unaona tamthilia hivi kidogo pale, kamwasha kofi. Kumbe alimwasha kofi. Unajikuta unasimama pale kidogo, unapoteza kama dakika 10 15 hivi kuifuatilia. Na hivi vitu vilivyo ni kama vina vilevi ndani yake. Unaweza kusema ngoja niangalie kidogo, unakaa unaangalia mpaka mwisho. Alafu ndo unaondoka. Ratiba ambayo ulikuwa umejiwekea imeshaenda mbele, kimeshaanza kitu kingine tena, sawa sawa. Kwa hiyo zipo program nyingi ambazo unaweza ukatumia kwenye simu yako au kwenye kompyuta ambazo zikakusaidia kuweza kucontrol muda wako au kusimamia muda wako vizuri, sawa. Kwa hiyo nitakutajia kadhaa.
Kuna program kama kuna nimeziorodhesha hapa, kuna moja inaitwa Todoist, Todoist sio list, Todoist. Kuna Trello, kuna Rescue Time, alafu kuna Forest, kuna Google Calendar, kuna nyingine inaitwa Focus at Will na ya saba inaitwa Habitica. Hizi ni ambazo mimi nazifahamu na hizi ndizo nazirecommend kwa mara moja, sawa. Nitakuandikia zaidi chini kwenye description ukiwa unahitaji kuzielewa, sawa. Nitakuwekea link kabisa, kwa hiyo au unaweza ukaziona pale, ukazicheki wewe mwenyewe kwenye simu yako, alafu utaona ipi ambayo inakufaa. Yani inaweza kukusaidia kutumia muda wako vizuri, ikae inakukumbusha wewe unachotakiwa, unaijaza taarifa tu, unaijaza ratiba zako kwa unataka hiki saa ngapi nini, yenyewe itakuwa inakukumbusha kwamba muda huu unatakiwa kufanya kitu fulani, sasa hivi kitu fulani. Kwa hiyo sasa hiyo ni application tu. Discipline unayo wewe. Hapo imesema wewe sasa unatakiwa kula papai. Ah, papai la nini bwana, mimi nakunywa maji tu sasa. Hapo haiwezi kukamata wewe papai. Ah, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo angalia hiyo. So, jambo la sita, unatakiwa kujikumbusha mara nyingi kwa sababu sisi bana ni mabingwa wa kusahau. Fanya mapitio mara kwa mara. Hili ndio jambo la sita. Kufanya mapitio maana yake siku zote naamini ukitaka kufanikiwa kwenye kitu tafadhali andika kwamba a plan is not a plan till it's written, or an idea is not an idea till it's written. Wazo sio wazo mpaka limeandikwa. Kwa hiyo wazo lolote, lengo lolote, kitu chochote ambacho unataka, unatamani kukikamilisha, hakikisha umekiandika. Unapokuwa umekiandika, alafu kipitie mara kwa mara. Unaweza kucheki ukasema labda huu mkakati au mchakato nilianza nao labda miezi miwili iliyopita, sawa. Kwa hiyo leo bwana tunaenda kuingia mwezi wa tatu. Unajua, kwa sababu unatazama mara kwa mara na unacheki mara kwa mara, unapitia mara kwa mara, utakuja kuona kwamba okay, kuna kitu fulani inabidi niongeze hapo, kuna sehemu inabidi niongeze speed kufanya jambo fulani, kuna sehemu inabidi nipunguze, kuna kitu natakiwa niache kufanya kwa sababu kinanichelewesha. Kwa maana hiyo kitakachotokea ni kwamba moja kwa moja itaweza kukusaidia kuboresha sana mikakati yako, haswa haswa kwenye kusimamia muda wako, sawa sawa na vipaumbele vyako na nini kiwe cha muhimu. Utaanza kumbe itabidi hivi niwe naamka mapema sana, nikiamka niwe naanza na hapa, ili at least ikifika usiku ili jambo liwe limefikia asilimia fulani au limeisha kabisa. That's how. Jambo la saba na la mwisho leo hii, hakikisha unapumzika. You need to take some rest. Usisahau kupumzika. Kupumzika ni muhimu sana. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo jitahidi kupata muda wa kutosha wa kupumzika kwenye chochote kile unachokifanya, kazi yoyote unayofanya, haijalishi unaingiza shilingi ngapi. Tenga muda wa kupumzika kwa sababu huo mwili ulionao ndio nyumba pekee ambayo wewe unatakiwa kuishi humo kwa sasa hivi. Sawa sawa, ukiwa unapambana. Hiyo nyumba unayoishi, mwili wako huo unatakiwa ulale usiku ili uweze kugenerate power, ili uweze kuregain, ili uweze kurefresh, ili uweze kurestore energy, kuamka asubuhi ukiwa na nguvu zaidi. Lakini tatizo kubwa ambalo linatukumba watu wengi ambao tunakesha usiku ni kwa sababu hatupumzishi miili yetu. Siku ya pili ikianza, kwanza mara nyingi hamna cha siku ya pili, na maana huwa tunaenda kulala siku ya pili. Hatulali leo, tunalala kesho. Kwa sababu ikishafika saa 6, watu wote wanaolala kuanzia saa 6, maana mmelala siku ya pili. Sawa. Kwa hiyo wewe siku ya pili imekukuta, ndio unaenda kulala saa sijui saa 9, sijui saa ngapi. Alafu unaamka sijui saa 2, sijui saa ngapi, au saa 11, labda saa 12. It means mwili wako lazima utakuwa umechoka sana. Kwa hiyo hii ratiba ikiwa ya kudumu kwa muda mrefu, ufanisi utapotea, alafu hata kiafya unaweza ukaanza kudhurika kwa sababu haufanyi kile kilichokusudiwa hata na Muumba wetu. Muumba ametuumba na akatuumbia usiku. Huu usiku giza linapotanda, kuna kitu kikubwa sana, kuna siri kubwa sana inafanyika kuhusu miili yetu. Tutakapokuwa tumelala hapa, miili yetu inapona, inatibiwa kwa namna fulani na mambo mengi ambayo yametokea mchana. Na kunielewa zaidi kwa story hii, hebu jaribu kuanza kulala mapema. Sasa hivi watu wengi sana wanachelewa kulala kwa sababu ya simu zao au TV. Hii ndio sababu kubwa zaidi, ukiacha wale ambao wanafanya kazi, lakini wengi TV na simu za mkononi inamfanya analala yani past midnight huku, yani analala baada ya saa 6 usiku. Lakini ukiweza kulala mapema, let's say ukaweza kulala saa 4, basi ukishindwa sana saa 5, yani lala zako saa 4, ukiweza kulala saa 4 utaona tofauti kubwa sana. Ningependa wale watu ambao wanalala saa 4 au chini ya saa 5, hebu mniambie hapo chini huwa mnaamkaje asubuhi? Yani inakuwaje? Mnategemea alarm kuamka, na mkiamka mwili wenu huwa unajisikiaje? Please tuambieni hapo chini ili mtuhamasishe na tuhamasishe wengi zaidi kuanza kulala mapema. Sawa sawa. Kwa hiyo kumbuka kwamba kwa kufuatilia mbinu kama hizi au njia hizi ambazo nimeelekeza hapa vizuri, naamini kabisa utaweza kusimamia muda wako vizuri pamoja na vipaumbele vyako, na itakusaidia sana kwenye maisha yako Sana sana sana. Hili sio somo la kuangalia tu mara moja, hili ni somo la kuangalia mara kwa mara ili uweze kujikumbusha, kwa sababu siri ipo kwenye marudio. Ukitazama mara moja, huu sio ucheshi kwamba tumecheka isha expire. Huu sio wimbo kwamba ngoma kali imeisha baada ya miezi 6, tuangalie tena atoe mpya. No. You watch this now, you watch this tomorrow. Na ukitaka ifanye kazi iwe katika mtindo wa kujirudia, kwa sababu siri iko hapo. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Natamani sana kujua umejifunza nini, umepata nini kwenye somo hili, na kile kipi ambacho unaona kwamba umekipata kinaendana na hili somo, kinafanana kwa namna fulani, tafadhali niambie hapo chini ili na mimi pia niweze kujifunza kutoka kwako. So tukamilishe ile slogan yetu ambayo inasema each one teach one. Nakushukuru sana sana sana. Shukrani sana my brother Yasin ambaye yuko nyuma ya kamera. Till next time, we are still one, we are still together. Bye bye.